Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Nimeishia darasa saba. Nikasoma QT hapo Tanganyika hapo hapo Sinza Mori hapo.
Okay.
Nilisoma kama miaka 2.
Okay. Kwa nini uliishia la saba?
Kipindi hicho tunavomaliza sie 2007 huko na sita ilikuwa ni changamoto. Utakuta shule nzima anaweza watu wakafaulu watu 10, watu 21, kwa sababu maksi zilikuwa juu tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mtoto kutokufaulu ni uzembe wake mwenyewe. Lakini mwanzoni ulikuwa upambane kweli kweli. Yaani ni maksi 2 tu zilinikosesha kwenda.
Ukaamua kudondokea QT.
Soma QT.
Unakifanyia kazi ulichokisomea QT?
Hapana, na pia sikukaa muda mrefu, nikawa kila nikija shuleni kwenyewe kwa sababu nikawa naona sielewi. Mimi nikarudi nyumbani nikamwambia mama, mimi bwana shule msielewi. Wewe unataka fani gani? Kuna ambaye ni wa jina yangu alionipa jina Elistumai. Ananiambia unataka fani gani? Nikamwambia mimi hata umeme. Kweli nikaendaga VETA pale nikachukua fomu. Huku na huku kuna changamoto ikatokea hapo tena, msomeshaji mwenyewe naye akagaili akasusa.
Ulimkera?
Nilimkera kiasi kwamba mpaka alitaka asiongee na mie kwa sababu nilipata mimba.
Okay.
Kwa hiyo akagoma kunisomesha. Akasema basi shule ndio itakuwa imeishia hapo.
Ilikuja bahati mbaya? Ama ilikuwa ni
Haikuja bahati mbaya mwenyewe tu, tangia zamani mimi napenda tu watoto. Kiuongo haikuja bahati mbaya.
Una watoto wangapi?
Mmoja tu.
Ndio huyo huyo. Na baba yake pia upo naye?
Hapana. Babake tushatengana muda.
Kwa nini?
Ni mwanaume ambaye alikuwa na wivu sana. Kwa sababu kiasi kwamba ilimpelekea mpaka hata nilikuwa sina marafiki. Na hivi hata tunavyoongea mimi na yeye sidhani hata kama tena ingekuwa kwenye boxing labda ningejulikana kama tena ni Stumai Muki. Kwa sababu alikuwa hataki niongozane na mtu aina yoyote.
Wivu si sunna kwenye Uislamu.
Ni sawa, lakini sasa yeye ilikuwa kapitiliza. Hata kama nitatoka na ndugu yangu yeye anahisi hatari enda kumfundisha vitu vya ovyo. Nikaona huyu hapana. Na alikuwa achiki, ukimwambia achika kukutana na barabarani ujue kipigo. Kiasi kwamba mpaka nikaondoka nikaenda nyumbani huko nikakaa Kigoma, nimerudi muda. Ndo kuna dadangu mmoja akaniambia bwana wewe mwanaume aachi ukistaili hiyo. Tena kama wewe mwenzio kashakupenda namna kiasi kwamba ashakunywa sumu karibuni kama mara 2.
Huyo mwanaume.
Akasema hiyo mbaya, mwanaume aachi namna hiyo, ukimwambia sikutaki lazima utakuwa akili yake unaitoa mchezoni. Unaenda naye taratibu, akipiga simu upokee, kwambia uko wapi, unamwambia sipo. Kweli nikafuata vile vile ilivyokuwa alivyonielekeza yule dada. Taratibu kweli akakata mawasiliano. Piga simu, sipokei bwana, labda nipo hapa, sipo, nimelala hivyo, labda kichwa kinaniuma. Mpaka kweli akapoteza mawasiliano.
Okay. Kwa hiyo ni single mother.
Yeah, sasa hivi niko single mother.
Ah, Bwana Mashaka vipi? Habari ya siku bwana. Mbona kwenye ofisi za mikopo tena ndugu yangu?
Ndugu yangu Clever, mikopo inanitoa roho. Vipi wewe kwenye madini? Mimi niliachana na hiyo kazi, maana kwanza mgodi uko mbali sana. Halafu gharama za uendeshaji mitambo kwa dizeli zilikuwa juu mno.
Ndugu yangu pole sana. Kweli tulipata shida kwa muda, lakini tulipoletewa nishati ya umeme na serikali ya awamu ya sita, imekuwa ni suluhisho kwa changamoto zote hizi. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imefanya kazi kubwa kuleta umeme hadi mgodini. Sasa hivi hatutumii tena mafuta. Mashine zinafanya kazi ya kuchota maji na mchanga kwa ufanisi mkubwa. Gharama za uendeshaji zimeshuka. Tunatumia teknolojia nzuri kwa unafuu. Na watendaji wanafanya kazi kwa furaha, na nisikufiche ndugu yangu, pesa tunapata.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.